Na taarifa hiyo kwamba miili ya watoto wawili imepatikana katika gari moja katika kituo cha polisi kule Athi River. Naam, Seth Olale.
Na barabara Nuru Abdulaziz, ni kweli kwamba kisa hicho kimewashangaza wengi mno hapa katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, na si wakazi pekee katika eneo hili ambao wameweza kushangazwa na tukio hilo, mbali tu vile vile maafisa wa usalama hasa katika kituo hiki cha Athi River. Na hivi sasa tunataka tuzungumze naye OCPD wa kituo hiki cha Athi River kutueleza tu kufikia sasa uchunguzi umefikia wapi, na hebu tutuelezee tu, tumeweza kuona kwamba kuna wale wapelelezi kutoka idara ya DCI hasa kutoka afisi kuu kutoka kituo cha Kiambu, lakini kufikia tu sasa tueleze kwamba hivi sasa miili ya watoto hao wameweza kuchukuliwa na ni hatua gani ambacho kinaendelea hivi sasa?
Wakati sasa, jana tangu watu ya DCI kutoka headquarter kuja kwetu, walikuja na wakafanya initial investigations na walichukua mwili wakapeleka Chiromo pahali wanaenda kuendelea na uchunguzi ya vile kitendo ilitendeka, vile watoto wanaweza kuwa walikuja mpaka kwetu. Tunadhani ukweli itatendeka.
Nakumbuka kwamba mtazamaji, watoto hao walikuwa wametangaza kuwa wametoweka ama kupotea takriban siku 11 zilizopita, na baada ya siku hizo 11 miili yao imeweza kupatikana kwenye gari moja hapa katika kituo cha polisi cha Athi River. Hebu tuelezee kisa hiki ni cha mauaji,
Siwezi kusema ni mauaji ama ni kitu gani ilitendeka kwa vile bado uchunguzi unaendelea.
na kufikia sasa kuna yeyote ambaye ameweza kuandikisha taarifa, yani statement, kuhusiana na kisa hicho?
Kwa wakati hii hatujaandika statement yoyote kuhusu kisa hiyo ya watoto kupatikana ama mwili kupatikana, lakini hapo mbeleni tulikuwa tumeandika statement kuhusu kupotea kwa watoto.
Naam. Na kuna yule ambaye mmiliki wa gari ambalo miili ya watoto hao iliweza kupatikana. Hebu tueleze tu kuhusu, unahisi kwamba mtu huyo ambaye aliweza hiyo kufika na kusema kwamba anachukua gari lake ambalo lilikuwa limehusika kwa ajali na kupata miili ya watoto, kwa maoni yako, hebu tueleze tu kuhusu huyu jamani nani, na kwamba mnafikiria kwamba yeye pia vile vile mtakuwa mnamchunguza zaidi ama anahusika kivyovyote na kisa hiki?
Siwezi sema mwenye gari anahusika kwa njia yoyote, kwa vile hii ilikuwa ajali na ilitendeka mwezi wa 3, na wakati ajali ilitendeka kwa hiyo gari hakuna mtu alikuwa ameumia, na wakati gari ilivutwa na breakdown ikaletwa kwa yadi yetu ya polisi, haijawahi kuwa na kitu kama hiyo. Na mwenye gari yeye alikuwa anakuja kuchukua gari yake kama kawaida, aende akatengeneze, ndiye akakuta kuna hiyo mili kwa gari yake.
Kuna ripoti kwamba hilo gari likiwa hapa katika kituo hiki cha Athi River kwa wakati mmoja kiliweza kusongeshwa tu likapelekwa katika eneo lingine, lakini hapa tu katika kituo cha polisi, na kwamba ni afisa wa polisi ambaye aliweza kusongesha ama kuegesha tu gari hilo. Kwa maoni yako, ni jambo la kawaida?
Hiyo ni jambo la kawaida wakati tunataka kupanga pahali tunapaki magari, kwa vile unajua hizi ni gari za accident, za zingine gari zinaletwa kwa kituo kukiwa usiku, mtu ya breakdown anaweza kuleta gari na aweke bila mpangilio. Kwa hivyo wakati ingine huwa tunatafuta njia ya kuipanga ndio gari ziwe na utaratibu vile zitakuwa kwa yandi.
Kwa maoni yako, ama wewe ni OCPD hapa, kuna labda zile CCTV ambazo labda mumeweka katika mahali tofauti hapa katika kituo hiki cha polisi cha Athi River, ama tu labda mnategemea ripoti wale maafisa wa usalama ambao labda walikuwa wanashika doria wakati huo kisa hiki kilifanyika? Hebu tueleze kuhusu kwamba kwanza CCTV, kuna CCTV hapa ambayo inaweza kutegemewa labda katika uchunguzi, ama mtategemea tu ripoti labda ya wale polisi ambao walikuwa wanashika doria?
Kusema ukweli hatuna CCTV, lakini unajua kitu ikitendeka inafungua mtu macho na hata unaendelea kufikiria sana.
ndio uweze kujua maana ya kuwa na kitu kama hiyo. Kwa vile kama tungekuwa naye saa hizi ingekuwa rahisi kujua ni kitu gani, na tumeiweka kwa mpangilio. God willing tunaweza kupata moja na tuweke pahali inaweza kuwa itatusaidia.
Nimesema kwamba miili hiyo, kuna ripoti kwamba miili hiyo ilipatikana kule nyuma, labda kuseme kwamba kwa lugha ya Kimombo kwenye boot ya gari hilo, lakini umesema kwamba jambo si hiyo.
Sio hivyo, miili kupatikana kwa boot, miili ilipatikana katikati ya kiti ya mbele na kiti ya nyuma, hapo chini ndio miili ilikuwa imelala. Na vile kunaandikwa kwa gazeti ingine ati walikuwa wamefungwa na karatasi ya polythene, hiyo sio ukweli. Yes.
Na wazazi wameweza kuja ama jamii na familia wameweza kuja na ku-identify kwamba miili hii ni ya jamaa zao.
Jana wakati watu ya homicide walikuja na tukadhibitisha kweli hii ni miili ya watu, tuliweza kuita wazazi wale walikuwa wameripoti kesi ya kupotea ya watoto, na walikuja na wakadhibitisha ikakuwa watoto au ndio wale walikuwa wamepotea.
La mwisho, asante sana CPD kwa subra yako. Tueleze tu kufikia sasa kuna zile leads wanasema ama ile labda suspicion kutokana na labda katika idara ya polisi kufikia sasa kisa hiki, labda kuna zile leads tayari ambazo mnazifuata na ambazo mnaamini kwamba itawasaidia sana ili kupata ukweli wa kisa hiki.
Wakati siwezi sema lolote kwa vile sio mimi nachunguza hii kesi, lakini niko na uhakika wale watu walichukua hiyo kesi ni watu wako na uwezo na wako na kila kitu ile inawezesha kujua ukweli ya kiini ya hii maneno.
Asante sana. Nimezungumza naye Catherine Ringera ambaye ni OCPD wa kituo cha polisi cha Athi River, na kama tu wakazi wengine katika eneo hili la Athi River, vile vile uongozi wa idara ya polisi hapa katika kituo cha polisi cha Athi River kimeshangazwa mno na tukio hilo baada ya miili ya watoto imepatikana hapa ndani ya gari, na haya yanajiri tu siku chache baada ya watoto hao kuripotiwa kuwa walikuwa wamepotea ama walikuwa wametoweka, lakini baada ya siku 11 hivi miili yao imeweza kupatikana hapa katika kituo cha polisi cha Athi River na uchunguzi tayari umeendelea, na kama tunavyoarifiwa ni kwamba miili hiyo tayari imepelekwa katika kifaa cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, na tunatarajia kwanza kwamba shughuli ya upasuaji vile vile utaweza kutendeka, ndiposa wale wachunguzi ama wale ambao wanasimamia hii kesi kuweza tu kubaini kisa ama ni nini ambalo hasa liliweza kusababisha watoto hao kupatikana wakiwa wamekufa siku chache tu baada yao kuwa hai. Hili ni jambo ama taarifa, Nuru Abdulaziz, ambalo ninafuatia tu kwa taratibu hapa kutoka eneo la Athi River, na bila shaka mtazamaji tutaweza tu kuarifu katika habari zijazo.